Mke wangu, mi nakuangalia.
Niko biza hapa na simu. Maana siku hiyo tumefungwa sisi kinyama Simba.
Ah, nakwambia hama huko Simba, sisi ndio mashabiki makonki.
Ah, mimi siwezi kuhama Simba, siwezi.
Unaona kwanza kama hapa eh? Na simu waga zidanganyi, si unaona kama hapa hmm?
Tulifanyeje sasa kwa mfano?
Si unaona mlifungwa, mlipigwa mawili.
Sema tu walikuwa wameyumba siku ile, mtu habitisha tu kwa mfano vile.
Mna kazi.
Hamna kazi.
Unajua nini mke wangu?
Eh.
Unajua nini? Kuna jambo nataka nikwambie mke wangu.
Jambo gani mume wangu?
Hivi wewe unaona tunaishi humu eh? Ndani kuko vizuri, watu wakipita nje huko mazingira wanaonaje?
Mabaya lakini mume wangu unavyoona kwa mfano sasa hivi vumbi. Tukia tujitahidi sasa hivi mwaka huu tununue simenti, tukarabati nyumba yetu, hata kama wanakuja wageni wakute kuko vizuri. Au unaoneje?
Kweli. Kweli kabisa mke wangu. Ona mazingira kwanza alipi. Tunalala vizuri eh? Tunakaa pazuri, lakini sasa mazingira eh? Papo hivi.
Tunatakiwa sasa tujitahidi tununue mfuko mmoja wa simenti, tusakafu nini, kila kitu na kukarabati huku juu. Tuonekane na sisi.
Kweli mke wangu, unaozungumza na kweli. Na Mungu naye atujalie.
Ndio hivyo, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie.
Ana shida mke wangu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, njoo mara moja.
Hivi mume wangu, wewe na kazi. Wangu, mbona leo unaonekana mnyonge sana? Umefanyeje?
Sasa mke wangu, kazi ilikuwa ngumu. Hebu niletee maji ya kunywa kwanza.
Nyumba yako maji ya kunywa.
Asante mke wangu.
Mume wangu, mbona leo hauko sawa? Kuna nini?
Acha tu mke wangu, hizi kazi.
Umevurugwa au? Kwa nini hauko sawa leo tofauti na zamani nilivyokuzoea? Mume wangu, mbona leo hauko sawa? Naomba basi uniambie kinakusumbua nini akilini mwako. Hebu nieleze, usikae kichwani mwako na kuumiza na mimi nipo. Hebu niambie ili nikupe ushauri. Kinachokusumbua sasa ni nini au unafikiria nini? Sijakuzoea. Maana leo tofauti. Niambie basi mume wangu.
Ah, sasa mke wangu, leo nimechoka. Alafu kizingatia na kazi yenyewe, yani ilikuwa ngumu yani. Sasa siko sawa kwa kweli. Yaani mke wangu wewe acha tu. Naomba niandalie maji ya kuoga. Tazungumza mengine baadaye nikiwa sawa.
Sasa mume wangu, ngoja nikakuandalie maji ya kuoga eti.
Haya.
Mume wangu, naomba hela ya matumizi nikaemee.
Aha.
Nimekwambia naomba hela ya maemezi nikaemee.
Yaani wewe mke wangu. Ndio tabia gani kwanza?
Tabia gani? Nimekwambia niombe hela niende nikaemee. Au nimekosea nini?
Ina maana umejua mimi nataka nile nini leo?
Unipe hela nikaemee. Ndio utajua tunapika nini.
Acha hizo bana.
Kwa nini?
Ina maana wewe hujiongezi eh?
Nijiongeze nini kwa mfano? Mimi nimekuomba hela nikaemee. Sasa hapo nimekosea nini?
Na mimi leo sina hela, Sina hela kabisa yani.
Sasa leo tutashinda njaa.
We mke wangu, acha hizo.
Kwa nini mume wangu niache hivi?
Haya. Ole wako uchelewe sasa unakokwenda.
Hamna, siendi kuchelewa mume wangu.
Wai sasa.
Haya mume wangu.
Mke wangu. Nakuomba mke wangu ukaniletee na matunda. Unajua mimi napenda matunda gani?
Haya mume wangu, usijali.
Nakupenda.
Asante. Mungu shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema. Naomba dagaa ya nyanya na kitunguu na ndizi.
Sasa leo
Uwai sasa nachelewa.
Haya, usijali. Dagaa za shilingi ngapi?
Za 500.
Za 500. Hizi nyanya za shilingi ngapi?
Za 200.
Za 200. Nimesha kuzirudisha.
Na ndizi.
Ndizi za shilingi ngapi? Za 500.
Kitunguu.
Kitunguu 200 kwa 100.
Za 200.
Kwa 200.
Na karanga.
Karanga za shilingi ngapi?
Za 200.
Za 200. Haya.
Imeisha hela au bado?
Hapa kuna chenchi yako.
Naomba.
Haya. Hapo rudisha.
Ah, wewe subiri bwana, nitakupea shemu. Vipi? Mambo Mzima.
Poa, mzima.
Nzuri, habari ya siku?
Nzuri, umepotelea wapi?
Mimi na mihangaiko.
Shemeji, mbona sasa hivi hauonekani, kulikoni?
Sema shemu, yani mihangaiko mihangaiko sana yani.
Eti.
Niko busy sana na kazi. Hivi huyu jamaa yupo?
Yupo, nimemwacha nyumbani.
Anaumwa?
Amepumzika.
I see. Ah, shemu, unajua kuna jambo mimi nataka nikwambie.
Umeanza mambo yako.
Ah, na wewe. Sio hivi nimeanza mambo yangu. Au nitakutafuta siku nyingine. Naona kama upo haraka sana.
Hamna, niambie tu shemeji, usijali.
Ah, mazungumzo nyeti yani. Tafuta hata siku nyingine, si unajua?
Ah, sasa usijali shemeji. Karibu nyumbani.
Basi sawa, mwambie jamaa nitamkuta huko.
Ah, poa, nitamwambia.
Au mwambie anipigie simu, sawa?
Sawa.
Eh. Basi sawa. Unatoka sokoni?
Natoka sokoni kuemea.
Oh, sawa.
Haya shemeji.
Haina shida.
Karibu nyumbani.
Asante.
Haya shemeji.
Mume wangu, mume wangu, njoo.
Na mke wangu. Wewe mke wangu, mbona umechelewa sana?
Mimi sijachelewa, naona nimewahi.
Umewahi?
Eh.
Wewe mwanamke, saizi umekuwaje?
Nimekuwa nini? Nimefanyeje kwa mfano?
Alafu wewe.
Nimefanyeje kwa mfano na nisanta?
Yaani nimekaa, nimelala mpaka nimechoka. Mpaka saizi yani ndio unakuja, eh?
Nimechelewa wapi sasa mume wangu? Umeona nimechelewa, si nimewahi? Eh?
Acha hizo bana.
Kwa mimi nipae kama ndege.
Wewe mke wangu.
Mume wangu.
Unajua saizi umeanza kubadilika.
Nimebadilika wapi mume wangu?
Hivyo unajiona uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa kiaje?
Niko sawa. Nimebadilika nini sasa kwa mfano?
Hello.
Halafu nini sasa nimebadilika nini mume wangu?
Kumbuka kitu kimoja.
Kitu gani?
Tangu nimekuoa sijawahi kukupiga hata kofi. Lakini sasa
Sasa mimi mume wangu nimekosea nini unanifokea kwa mfano? Nimeenda sokoni nimewahi nafika unanifokea bila sababu. Nimekosea nini kwa mfano nikuulize mume wangu? Wewe nakuuliza nimekosea nini nafika unanifokea nimebadilika. Nimebadilika nini hasa?
We. Yaani wewe endelea na tabia yako.
Niache bwana mimi, hebu niache. Nifanyeje?
Unapokwenda takubutua.
Nimefanyaje mimi kwa mfano?
Nyangata. Kwa Nyangata.
Ah, boy vipi?
Safi nakueje?
Shida ndani.
Ah, asante basi.
Na nje sana huko. Shida nini mwana?
Ah, hamna mwanangu yani. Ah, mwanangu za siku.
Fresh vipi?
Safi.
Harakati hauonekani mwamba.
Nzuri tu mwanangu. Ah, si unajua tena siku hizi niko kule shambani kule.
Ah, na nyie na shamba.
Tunalima sana siku hizi mwanangu.
Eh.
Eh.
Nyie na shamba zenu hizi.
Ah, naona mpo mjini hapa.
Eh.
Eh, geto lako hivi. Ah.
Mwanangu si ndio tuko maisha yenyewe ndio kama haya.
Eh, hapa fresh sana hapa.
Eh. Vipi shemeji mzima?
Eh.
Au hujapata kashemeji?
Ah, jambo.
Naona na mabebe yake kidogo shemeji.
Ah. Ah, shemu wapi mwanangu?
Eh. Eh.
Ah, hii tu nimeipokonya kuna dem fulani hivi.
Ah, na wewe na umo kumbe.
Eh. Ah, ni mwalimu mwanangu, unajua tena.
Eh.
Kawaida kawaida tu.
Sasa mwanangu kuna kitu moja. Ndio mshikaji wangu hapa mjini.
Niambie. Naam.
Japokuwa nafahamu huko mara vichakani nini nakuja huko.
Mm, eh,
Kuna kitu moja nataka nikuelekeze.
niambie.
Sawa?
Eh.
Kuna mshikaji mmoja au kwenye harakati huko
Mtaa gani ule?
kama unaelekea barabara kwenda maji moto hivi.
Ah, mtaa ule wa sokoni sokoni kule. Ehe.
Eh, kuna mshikaji mmoja anaitwa nani? Alan. Unampata huyo mshikaji?
Ah, huyu wala ni yule.
Eh, mke wake bwana.
Ehe. Mm.
Na siku moja anatoka sokoni.
Wewe usiniambie habari za mke wake. Wewe tena, wewe na mke wake tena.
Sikia unasikia?
Ah.
Wewe tulia nikupange.
Haya.
Wewe tulia nikupange.
Sawa.
Sasa natoka sokoni vile, kulikuwa kuna vitu naenda kuangalia.
Mm.
Unajua maisha ya geto geto.
Mm.
Kidogo mara pa nikamwona. Mara pa shemeji nikamwona. Nikamwona si vipi safi. Sasa unatoka wapi? Natoka sokoni hapo. Na akaniuliza unatoka wapi? Nikasema hapo sokoni. Ah, na vile mshikaji, bwana siku hizi simuoni mume wako yuko wapi? Akasema yupo nyumbani. Ah, eh. Sasa shemeji vipi? Nasema tu mimi na wewe wote. Baba shemeji, nikasema unazingua mshikaji mwenyewe mambo yake yani rangi ya chai sana. Kamponda wewe mshikaji, kamponda. Hapo ni jamaa langu ila nikamwa mzunguke. Unajua mambo ya mashemshemu. Mungu akaniambia basi tunaona nyingine. Sasa tumeachana hapo, ila alinipatia namba. Sasa nije nimcheki. Nione mwelekeo wake uko wapi. Wewe ni mkali wewe. Mkali mshikaji. Wewe mkali. Ni mkali. Mimi nimemuelewa sana. Japokuwa ni mtu wa mshikaji wangu ila nimemuelewa. Kwani juu chini, yani juu chini. Mimi nimpate wewe. Kwani shemeji yangu lazima nimpate juu chini yani. Unaona, nimemuelewa kishenzi. Kwa hapa mida ya jioni tamcheki kwenye simu. Kama utakuwepo hewani na wewe tuongozana wote.
Sema nini mwanangu? So we nimekuelewa, ila kwenye mke wa mtu mimi sikushauri chochote. Naona mimi ninachotaka achana na yule mwanamke. Wanawake mwanangu ni wengi, kienda pale kwa Makoye, kwa Niko, hata pale baile ya pale Tabora, Elelani, wanawake ni wengi mwanangu. Kama unaogopa na kupeleka hata mimi. Unang'ang'ania mke wa mtu mwanangu, sumu ile ujue sumu. Ehe, isije akakukuta makubwa. Mimi usiniambie chochote, usiniambie kabisa. Jiambizane. Naona. Na siku akikushika huyo mume wake, si unamjua? Na alivyo toru toru vile, atakubananga. Ehe. Sawa, sio mbaya. Wewe kama kichwa ngumu endelea. Maana ya kipindi kile nilikuambiaga yule demu wake nani yule, kuna mshikaji pale mitaa ya kati kule, na yule ulikuwa unafuatilia sana, sema ukaacha tena, umefuata tena mke wa Alani, atakufunga Alani. Hivi unamjua vizuri, atakufunga, atakufunga Alani. Aisee mwanangu, mimi kama unaendelea na wewe mwanamke, mimi nitaacha kuwa nakuja kukutembelea, napunguza kabisa mazoea, maana siku akikufuma watasema tuko wote. Sumu ile baba, sumu acha. Sema nini mwanangu, yule mke wa mtu achana naye. Mimi ndio hivyo nimekueleza. Kama hakunielewa utanielewa. Mimi mwanangu nakupenda. Sije nikasikia wamekupiga vinundu kule. Naumia sana. Kwa hiyo mwanangu, mimi ndo naondoka hivyo. Ila yule mke wa mtu achana naye. Achana naye kabisa. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi naenda basi.
Basi poa. Haina shida.
Takuja siku nyingine basi.
Haina shida, mimi nimekuelewa.
Hata unisindikiza hamna mwanangu.
Ah, wewe. Umeshaniacha hapa jibu ya mawazo nini? Basi poa, nitakucheki basi.
Haya basi, ila achana na mke wa mtu basi.
Haya.
Yeah, big man.
Yangu.
Ah, vipi?
Vipi na wewe wapi?
Aisee. Nataka niingie huku, kuna mishe fulani hivi.
Unajua nini ndugu yangu?
Eh.
Twende kwanza tuzungumze.
Ah, tuingie ndani.
Mm.
Oh.
Yaani kuna kitu kimenikera, yaani kimenikera.
Nini tena nini?
Twende nitakwambia.
Nimeshaanza mambo yenu.
Ah ah, hamna.
Eh?
Nakwambia twende.
Aisee. Ndani penyewe pachafu. Karibu kitu.
Asante.
Mm. Eh. Bwana hawa ni karibu.
Asante rafiki yangu.
Ndio.
Mhm. Naona umetulia.
Sawa. Ah, bwana nilikuwa na harakati ya kwenda huko mjini huko.
Kwanza. Mhm.
Sasa ndo leo umenikuta hapa, kuna mshikaji wangu amekuja hapa tunapiga story moja mbili tatu. Ila anaondoka na mimi nikasema ngoja niende zangu town huko. Kuna mishe fulani.
Mabachela.
Ah wewe. Unajua mambo yetu yale eh? Kwenda kupiga mishe hapa na pale ili tupate kula.
Ah. Kweli kweli.
Si nyie mna wake?
Sawa.
Eh.
Ah, yaani ndugu yangu una matatizo hapa.
Shida tena nini nani bwana Alan?
Yaani ndoa inahitaji ujasiri. Kwanza waliopo kwenye ndoa mpaka kabisa wazeeke kwa pamoja bila kofi. Ah, nawapa maua yao.
Kwani kuna nini kulikoni bwana Alan? Kwa sababu mimi najua kwenye ile familia yako wewe na mke wako mnaishi vizuri tu. Shemeji mwenyewe ni mpole yule, shida nini? Au wewe ndo mwenyewe mambo yako hayasomeki? Unaweza kusema hivi sijui changu alete labda ndo wewe au chanzo cha matatizo. Kwani kuna nini?
Yaani nataka kuelezea kabisa. Kwanza cha kwanza mi simuelewi. Unaona? Mi simuelewi. Mke wangu amebadilika, eh? Anakuwa na kiburi kiburi, sijui kiburi, yani ah.
Sasa bwana Alan,
Mm.
tungetafuta sehemu nzuri yenye utulivu, umeona, tukaenda kuzungumza, tukajenga zaidi, au ulikuwa unaonaje?
Mm. Mm. Kama muda unaruhusu, yaani mimi kwanza hata kazini kwenyewe sijaenda, yaani sina mudi, eh? Unaweza ukawa unafanya kazi lakini mawazo yako nyumbani.
Sawa sawa, nimeshakuelewa. Okay. Sasa cha kufanya, tafuta sehemu tulivu, tukae tuyazungumze, tuyajenge kiundani zaidi, na uniambie kiundani zaidi jinsi ndoa yenu inavyokwenda, kwa sababu kwa haraka haraka hapa mazingira sio mazuri, kwa sababu kuna mpangaji mmoja yuko hapa ameshakuwa anasikia maneno yetu, unajua.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tutafute sehemu tulivu tena kuyajenga, tuone shida nini.
Wewe rekebisha mambo yako.
Mimi mambo yangu yako vizuri, wewe kama ukiona vipi, unaweza ukatembea tukaenda.
Ah, hata nyumbani mimi siendi, yaani ah.
Hapana, nikwambia tutafute sehemu tulivu eh, au tukaona tunaweza kwenda hata Mererani, au kama sio Mererani tunaweza kwenda hata Makoe Lodge pale, kwenda kutulia pale, au kwa Niko kwenda kutulia, yaani hizo sehemu zote zenye utulivu, tukakaa tukajadili, tukaongea, tukaona mwafaka tunavyoweka tena shemeji yako, kwa sababu shemeji yangu unapomjua mtu wa watu mcheshi, sasa tukaenda eh, sawa sawa.
Eti eh. Eti. Eh. Haya, haina shida. Ah, twende sasa.
Basi tunaweza tukaongozana na kitu, ngoja niangalie hapo mezani ndio tukaondoka.
Haya.
Wewe unaweza kutangulia labda.
Haya.
Sawa. Hapo mfano walikuwa kwa tutatulia hapo ili tuone mambo yanavyokaa,
Eh.
tajadili jadili, kwa sababu na hilo ah, kaa hapa hapa au eh, niambie.
Ndugu yangu,
Mm.
changamoto hapa.
Changamoto gani sasa hizo? Najua kweli nimekutoa haraka haraka ili nielekeze huku changamoto hizo ulizokuwa unaziongelea, changamoto huko nyumbani kulikoni?
Ah, hii nianzie wapi?
Mm.
Unajua shemeji yako amebadilika sana,
Ndio.
amekuwa mkali.
Ya kwanza hapa, kwanza wahudumu wako wapi? Tulikuwa tunaongea tunatumia vinywaji.
Yule pale. Oh. Mhudumu. Shamwambia tayari. Unaona? Hii changamoto zenyewe ni za kutatua tu. Sababu
Alafu unajua nini?
Ndio.
Ingekuwa vizuri sijui ungezungumza naye.
Oh.
Yaani umuulize kabisa, shemeji kuna nini? Unaona?
Basi sawa, kwa sababu na ndio ulivyoona nyumbani changamoto zilizokuwa zinatokea. Kwani chanzo ni nini? Unaona? Sababu ukishajua chanzo ndio hata mtu unapozungumza naye utajua namna ya kuanza naye. Umeona? Kwa kikubwa nitakuwa nijue chanzo ni nini.
Chanzo cha mke wangu kubadilika.
Mimi nishakuelewa hilo swala. Tutajaribu kulifanyia kazi. Wewe mhudumu. Umeona?
Sawa.
Tutajaribu kulifanyia kazi hilo swala ili tuone ni nini shida na mpaka kufikia hatua ya kufikia ugomvi bayana wewe na shemeji. Changamoto kama hizo ni za kawaida tu.
Za kawaida, lakini sasa ya kwangu imezidi.
Hapana, hapa duniani hakuna kubwa wala dogo, yaani vyote vipo sawa. Kwa ukisema hivi kimezidi, hapo nitakubishia yani, kwa sababu changamoto za duniani zenyewe ni za kawaida.
Mimi najiuliza kitu kimoja, kwa nini abadilike eh? Kwa nini abadilike? Au kuna nini?
Kwani magenge ya wanawake waga?
Hamna, mimi siwezi jua, sina mimi na kazi zangu eh? Kucha asubuhi naenda kwenye kazi, lakini sasa matokeo yake yani, ukija nyumbani mwenzangu namkuta ni mkali, ni mkali kinyama yani, kama tuna ugomvi.
Sawa.
Najitahidi kumwambia we vipi, jitahidi uniambie matatizo yako, wenda mimi kosa sio la kwangu au nichanganya.
Basi sawa, kwa sababu ndio kama hivyo.
Karibuni makaka.
Asante.
Dada. Sasa kuna nini?
Kuna Pepsi, Kilimanjaro, Konyagi, Energy, Azam.
Tuletee tu nani Azam.
Ngapi?
Tuletee mbili tu. Inatosha.
Ndio hivyo.
Ndio.
Yaani mabadiliko tena hayana muda, ndio maana nikaamua nije nikwambie mapema, kama kusovu tutasovu.
Haya, karibuni.
Mhudumu, hebu nisaidie ka glasi.
Ndio hiyo bwana Alan. Oh, vipi? Hakuna nyingine tena dadangu glasi?
Labda niwaangalie.
Basi sawa.
Yaani ndoa
Changamoto.
Ndoa isikie itwe ndoa.
Sawa. Basi mhudumu, kama glasi itakuwa hamna, basi haina shida. Haya.
Ndoa isikie itwe ndoa. Sema nini wewe hujaingia. Unasikia rafiki yangu?
Ndio.
Yaani ukiingia kwenye ndoa unatakiwa uwe na moyo wa ujasiri. Maana changamoto zipo.
Sawa.
Yaani mpaka nafikiria au mke wangu chanzo cha kubadilika ni nini?
Hilo tatizo lenyewe nitajaribu kukaa naye shemeji, na hilo tatizo litaisha. Ni kama kuna mtu ameingilia masuala ya kusema hivi ili nyie awatenganishe, basi Tutaliona hilo swala.
Eti.
Mimi nitajitahidi nimtafute na wewe ukiwepo niongee naye, labda anaweza kaniambia, yaani aidha labda wewe ndio una matatizo. Si unajua na si wanaume michepuko michepuko hapa na pale.
Ah, ingekuwa na mchepuko singejua.
Kwani sisi siku hizi tunaambizana? Shangaa umeshapata zao ka bwana huko, ka mwanamke huko, sijui kwa siku ndo kama hivyo. Kwa hiyo wewe cha kufanya nitaongea naye.
Na simu inaita simu huko.
Hapana, itakuwa
Simu, sinakwambia simu yako.
si mambo mengi, si unajua. Ah,
Unasikia rafiki yangu?
ndio.
Yaani ukiingia kwenye ndoa unatakiwa uwe na moyo wa ujasiri. Eh. Maana changamoto zipo.
Sawa.
Yaani mpaka nafikiria au mke wangu chanzo cha kubadilika ni nini? Eh?
Hilo tatizo lenyewe nitajaribu kukaa naye shemeji, na hilo tatizo litaisha. Ni kama kuna mtu ameingilia masuala ya kusema hivi ili nyie awatenganishe, basi tutaliona hilo swala.
Eh.
Mimi nitajitahidi nimtafute na wewe ukiwepo niongee naye, labda anaweza kaniambia, yaani aidha labda wewe ndio una matatizo. Si unajua na si wanaume michepuko michepuko hapa na pale.
Ah, ingekuwa na mchepuko singejua.
Kwani sisi siku hizi tunaambizana? Shangaa umeshapata zao ka bwana huko, ka mwanamke huko, sijui kwa siku ndo kama hivyo. Kwa hiyo wewe cha kufanya nitaongea naye.
Na simu inaita simu huko.
Hapana, itakuwa
Simu, sinakwambia simu yako.
si mambo mengi, si unajua.